Imekuwa ni changamoto kwa wafugaji wengi wakubwa, wadogo pamoja na wale wanaotaka kuingia katika sekta hii ya ufugaji, kutaka kufikia idadi kubwa ya kuku wao ili waweze kutengeneza pesa nyingi kwa mtaji kidogo tu. Nimepata maswali mengi sana, ni vipi unaweza kuwa milionea kwa kutegemea kufuga kuku kwa mtaji kidogo? Inawezekana hii ndio makala yako bora ya mwaka 2021 ya kutoka kimaisha kwa kuanza na mtaji mdogo. Naam, karibu tena Mwanakuku Chapchap katika somo letu zuri kabisa la jinsi gani unaweza kufikia kuku zaidi ya 1000 ili upate mamilioni ya pesa kwa mtaji mdogo tu. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, comment na kushare video hii na wafugaji wengine. Okay, ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja jinsi ya kufikia kuku zaidi ya 1000 ili upate mamilioni ya pesa kwa mtaji mdogo tu. Hatua ya kwanza, jenga banda lenye uwezo wa kutunza kuku wakubwa zaidi ya 100. Hatua ya pili, kisha nunua au tengeneza vyombo vya chakula na maji kwa ajili ya kuku 11 unaotakiwa kuanza nao. Hatua ya tatu, nunua chakula cha kuku 11 ambacho wanaweza kula kwa muda wa miezi 2 hadi 3. Kumbuka kuku mmoja mkubwa anakula wastani wa gramu 125 kwa siku. Hivyo kwa hao kuku 11 watakula chakula chenye uzito wa kilo 124 kwa miezi 3 kwa ule mfugaji atakayeamua kuwafugia kuku wake ndani. Lakini yule atakayewafungia usiku tu na mchana wakawa wanashinda sehemu aliyozungushia uzio, wanaweza kula chakula chini ya hizo kilo 125. Hatua ya nne, bila kusahau kununua kuku wa kienyeji 11, yaani tetea 10 na jogoo mmoja, kisha anza nao kuwafuga. Hatua ya tano, tengeneza viota vya kutagia kwa idadi ya viota 8. Kwa kuwa tumeanza na kuku wakubwa wenye miezi 7 hadi 8, tunategemea mwezi huo huo tulioanza kufuga waanze kutaga, au mwezi wa pili baada ya kuanza kufuga. Hatua ya sita, baada ya kuku kuanza kutaga, weka mayai matatu mabovu au yale ya kuku wa kisasa ambayo hayafai kutotoresheka kwa kila kiota, na ukusanye mayai yote mapya yanayotagwa kila siku. Kumbuka kuandika tarehe ya yai lililotagwa kwa kalamu au mkaa na hifadhi mahali penye joto la kawaida na pasipo na unyevunyevu. Hatua ya saba, kuku atakayeanza kuatamia muongezee mayai mabovu mawili au matatu kwenye kiota chake. Hatua ya nane, wakifika kuku 6 au 7 wanaoatamia, basi usiku kwenye muda wa saa 2 ingia bandani na kwa kila kuku mbadilishie mayai kwa kuyatoa yale ulioweka wewe na kuweka mayai uliokuwa ukiyahifadhi. Kila kuku mwekee mayai 12 mpaka 16 kulingana na umbo la kuku, na ni masafi na yasiyo na nyufa na lililokaa sio zaidi ya siku 14 tangu yatagwe. Lengo la kufanya hivi ni ili tuweze kupata vifaranga wengi na wenye afya nzuri na wenye umri sawa. Siku ya 21 toka waanze kuatamia ni siku ambayo mayai yatakuwa yashaanguliwa na kupata vifaranga. Hivyo basi, kwa kuku 7 ina maana utakuwa umewawekea mayai 84, na wale kuku watatu nao utawekea mayai 12 kwa kila kuku. Hivyo basi, jumla ya vifaranga kwa kuku wote 10 vitakuwa viko zaidi ya 100. Ni jukumu lako kutunza vifaranga hao ili wengi wakue na tufikie malengo. Hapa kuna njia mbili za kutunza vifaranga hao. Njia ya kwanza, kwa kumwachia mama mzazi. Njia ya pili, wewe kuchukua jukumu la kuwatunza na kuwalea vifaranga kwa kuwanyang'anya kwa mama zao. Kwa kuwa lengo letu ni kuwahi kufikia mafanikio, hivyo basi mimi nitaelezea njia hiyo ya pili. Ili uweze kuwatunza vyema vifaranga vyako wewe mwenyewe na wala si mama zao, vitu vya msingi ni kama ifuatavyo. Tuanze na kutengeneza bluda. Pili, kisha andaa chanzo cha joto. Inaweza kuwa ni taa ya chemli, chungu kinachotumia mkaa au taa ya umeme yenye watts 100. Namba tatu, bila kusahau chumba cha kuhifadhia vifaranga kiwe safi na kiwe kimepashwa joto masaa 6 kabla ya vifaranga kufika. Namba 4, pia hakikisha umeandaa vyombo vya chakula pamoja na maji kwa vifaranga, huku ukiwa umeshaandaa chakula maalum kwa ajili ya vifaranga ambacho ni starter pamoja na vitamins na glucose. Jinsi ya kutengeneza brooder. Chukua ceiling board, chana katikati, kisha kunja liwe umbo la duara, kisha kaweke kwenye chumba cha kulelea vifaranga. Baada ya kufanya hivyo, weka randa au pumba za mchele katika huo mzunguko kama utakuwa na uwezo wa kuzipata. Kisha tandika magazeti chini ya hizo randa au pumba. Kisha chanzo cha joto, kama utatumia chungu, basi chungu kimoja kina uwezo wa kulea Vifaranga 100. Kama taa ya umeme, weka watts 100 au zaidi. Weka chakula na maji kwa ajili ya vifaranga. Kwa wiki ya kwanza, unaweza tumia mifuniko ya ndoo kama vyombo vya chakula au visahani maalum kwa ajili ya kulishia vifaranga. Baada ya kukamilisha hivyo, hakikisha maji utakayowapa changanya na glucose pamoja na vitamins ili wapate nguvu. Baada ya hapo, weka vifaranga vyako waanze kuishi humo. Kumbuka, joto linalohitajika kwa vifaranga liwe kama ifuatavyo. Kwa wiki ya kwanza, centigrade 33. Kwa wiki ya pili, centigrade 31. Kwa wiki ya tatu, centigrade 29. Wiki ya nne, centigrade 27. Wiki zinazoendelea watatumia joto la kawaida la kwenye banda, room temperature. Hatua ya 9, chanjo. Chanjo ni muhimu kwa vifaranga wako ili wapate kukua vizuri. Fuata utaratibu au mtiririko huu kuwapa chanjo vifaranga wako. Siku ya 7, wape chanjo ya kideri, Newcastle vaccine. Siku ya 14, wape chanjo ya gumboro. Siku ya 21, rudia chanjo ya kideri, Newcastle vaccine. Siku ya 28, rudia chanjo ya gumboro. Na siku ya 30 hadi 35, wape chanjo ya ndui, Fowlpox vaccine. Baada ya hapo, utawapa dawa ya minyoo. Kumbuka, dawa ya minyoo na chanjo ya kideri utakuwa unarudia kuwapa kila baada ya miezi 3. Haya sasa, turudi kwenye lengo letu la kufikia kuku 1000. Kwa kuwa muda huu utakuwa unatunza vifaranga zaidi ya 100, hivyo basi, kama utakuwa makini kwenye usafi wa banda la vifaranga na unawapa chakula bora chenye mchanganyiko wa viinilishe vyote muhimu, basi wanaweza kukua vifaranga vyote 100. Hivyo tutaiita bachi ya kwanza. Hatua ya 10, unawakumbuka wale kuku wakubwa tuliowanyang'anya vifaranga baada ya kutotoresha? Hivyo ndani ya wiki 3 watakuwa wameanza kutaga. Hivyo basi, utafuata hatua ya kwanza hadi ya 10 na hiyo tutaita bachi ya pili. Hizi bachi mbili tutazitunza hadi zifikie umri wa kutaga, na utaamua kati ya kuwauza wote au kuwatunza ili uuze mayai kwa muda fulani ili upate pesa ya kutunzia kuku wengi. Utakapokuwa umeuza mayai, jenga banda kubwa la kuku zaidi ya 1000. Ukimaliza, kusanya pesa. Ukifikisha kama milioni 2 hivi, anza kukusanya mayai tena ili utotoreshe kwa mara nyingine. Kusanya mayai zaidi ya 1000 kwa hao kuku zaidi ya 200. Kisha peleka sehemu ya kutotolesha, au kama una mashine ya kutotoleshea unaweza kutotolesha mwenyewe. Uza nusu ya kuku, halafu hawa wengine baki nao waendelee kukupa faida ya mayai ya kuuza. Wiki ya 3 mbele utakuwa na vifaranga 1000. Anza kuwatunza vifaranga kama hatua zilivyoeleza hapo awali. Muhimu, zingatia sana usafi wa banda, chakula bora na maji safi ya kunywa ili ujiepushe na changamoto za magonjwa. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni na Mungu awabariki.